Jamii ya raia wa Nigeria humu nchini imetoa kilio kwamba wanalengwa katika vile vita vya kupambana na dawa za kulevya vilivyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta. Malalamishi haya yanakuja huku hatma ya maafisa 7 wa uhamiaji pamoja na wafanyikazi watano wa shirika moja la ndege humu nchini wanaoshikiliwa nchini Nigeria ikiwa haijulikani. Raia hawa wa Kenya walikuwa wamemsafirisha Anthony Chinedu na raia wengine wawili baada ya kufurushwa humu nchini.
Anthony Chinedu ni mmoja wa raia wa Nigeria ambaye amejipata katika upande mbaya wa sheria kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwamba raia wa kigeni wanaodaiwa kuhusika na biashara ya mihadarati humu nchini waione Kenya paa. Safari ya Chinedu nchini imetia kikomo alipofungishwa safari kurejeshwa Nigeria, lakini sasa jamii ya raia wa Nigeria hapa nchini wanahisi wanalengwa kimakosa.
Wanaharass watu, wanachukua pesa kwa watu, sema wewe ni huyu, wewe ni wewe, unauza hii, unauza hii. So you see, it creates a lot of fear in the hearts of many people, innocent people.
But what is happening to me is not the real thing.
Suala hili la kurejeshwa kwa Chinedu Nigeria limezua baa. Maafisa uhamiaji na wafanyikazi wa ndege ya East African iliyompeleka Chinedu na raia wengine wawili wanashikiliwa mahabusu nchini humo.
Tuko hapa na embassy representatives wanaongea, but so far hatujajua the way forward. Tumekaa hapa, nguo kubadilisha ni shida, maisha ni ngumu. Given the fact that we came with a hired plane, so there was no visa, ilikuwa ni kufika na kurudi, so you can't move anywhere. You stay in the same place like a prisoner.
Familia zao na Wakenya hawana majibu kuhusiana na sakata hii, na serikali nayo lake ni.
And I think because it involves two different countries, it will not be in order for me to say at this juncture where we stand.
Inadaiwa kwamba kushikiliwa kwa Wakenya hao ni njama ya Chinedu kushinikiza kurejeshewa mali yake aliyowekeza hapa nchini.
Siku 10 zilizopita, karibu siku 10, aliniambia kuwa atakuwa anaelekea nchi ya Nigeria kuweza kumpeleka Chinedu pamoja na wenzake, ambapo alisema atarudi baada ya siku moja ama mbili, lakini kufikia siku ya leo hadi sasa hajakuja.
Ni kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa, isijulikane ni vita dhidi ya dawa za kulevya kutumbukia nyongo au kuna fiche kuhusiana na sakata hii. Mohamed Mahmud, KTN Leo.